Karibu, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na kuletea mada inayosema mwanamke ambaye kabla yako alikuwa na mpenzi mtamu zaidi yako na hasara zake. Well, mada hii ni tete kidogo na itawagusa sana wanaume kwa kuwa majanga mengi yanayotokea kwenye mahusiano yanatokana na watu kutokufahamu mahitaji ya mwenzi wao. Huo ni mwanamke au ni mwanaume. Usipofahamu mahitaji kamili ya mwenzi wako itakuletea shida, na kasi ya watu kuachana imekuwa kubwa mno sana, ikiwa imefuatiwa na kasi ya wanandoa kuchepuka kwenda nje ya ndoa. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana kuona kwamba kuna ujinga mwingi sana kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo watu wanafikiria wako sahihi, kumbe hawako sahihi. Dada mmoja kutoka Kenya amenitumia message, anaomba ushauri, mume wake anachepuka sana, lakini yeye mwenyewe ni mwenye hasira, lakini hajui kama ana hasira. Kaongea maneno makali ambayo of course yameumiza mwanaume, alafu mwanaume anabadilika, alafu inakuwa shida kwenye mahusiano yake. Hebu fikiria huyu mwanamke anaongea na dada yake kwenye simu akiwa hajui kwamba mume wake ameingia na anasikiliza. Sasa haya mambo anayasikia yote, alafu baadaye mwanamke anakuja kuangalia, anaona mwanaume amesikiza yote alikuwa anazungumza, anamwambia dada yake. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna mambo ambayo unapaswa uyafahamu, ambayo unaweza usiyakose iwapo utakuwa unaweza kuyatafuta. Sasa sikiliza message hii kutoka kwa huyu dada, alafu uweze kuelewa jinsi gani itakuwa ngumu kwako na kukuletea hasara katika mahusiano yako iwapo utakuwa makini katika kuweka mambo sawa. Sikiliza. Dokta, habari za kazi. Mimi ni mdada mwenye umri wa miaka 26. Niko kwenye uhusiano mpya, lakini kabla ya hapo nilikuwa na mpenzi ambaye tuliachana naye kwa kuwa alinisaliti. Labda nimuite mpenzi wangu wa zamani Nanasi. Katika wanaume wote niliokuwa nao kimapenzi katika umri wangu huu wa miaka 26, Nanasi ndiyo pekee alikuwa na maumbile makubwa, na nilikuwa najivunia sana kwa marafiki zangu wa kike kuhusiana na dudu la Nanasi. Naona hiyo ndo ilichangia kwa yeye kunisaliti, lakini ukweli nilikuwa na enjoy sana kufanya naye zaidi ya wote ambao nilishakuwa nao katika umri wangu huo. Dokta, kabla sijapata mpenzi mpya, mara moja moja nilikuwa nakutana kimapenzi na Nanasi hamu inapokuwa imenizidi, kwa kuwa nilikuwa sijapata mpenzi. Nilipopata mpenzi mpya, nikakata mawasiliano yote na Nanasi, nikabloko hadi namba yake. Sasa dokta, mpenzi wangu huyu mpya niliye naye sasa amepata habari kuwa nilikuwa namsifia sana mpenzi wangu wa zamani Nanasi, kwa kuwa alikuwa na dudu zuri kubwa na lilikuwa linaletea raha kubwa sana. Sasa baada ya kupata habari hizo mitaani, kaja akaniuliza kama ni kweli Nanasi alikuwa na dudu kubwa kuliko la kwake. Nikamjibu na kumwambia ni kweli kabisa. Akaniuliza swali jingine akitaka kujua kama Nanasi alikuwa ananinogesha vizuri zaidi ya yeye. Nilimwambia hapana, lakini nilimwambia hapana kwa kuwa nilimdanganya. Shida iliyopo dokta, anataka maelezo zaidi jinsi tulivyokuwa tunafanya mapenzi na Nanasi. Tena anauliza akionyesha amekasirika kabisa. Sijui ana wasiwasi kuwa naweza kumsaliti nikalala na Nanasi tena. Huyu mpenzi wangu japo kuwa hana maumbile makubwa kama Nanasi, lakini anajitahidi sana na afikaga kileleni. Nimejaribu kumwambia awe huru kabisa na simu yangu na nimeondoa hata password. Simu yangu haina password kabisa, lakini hajaridhika. Dokta, nifanyeje?
Unaweza kuona jinsi gani ilivyo hali kama hii. Huyu mwanamke ameingia kwenye mtego ambao hakutarajia kabisa, hakutarajia kabisa. Anampenda kweli mpenzi wake mpya, lakini habari zimefika kwamba huyu dada alikuwa na mpenzi ambaye alikuwa na dudu kubwa, hata marafiki zake walikuwa na habari, na huyu mwenyewe sasa amekiri kwamba ni kweli aliwaambia marafiki zake. Hebu fikiria, huyu dada amekaa yuko na marafiki zake wa kike, anaangalia simu yake, mara rafiki yake amwambia, hebu naomba niangalie picha zako ulizoziweka kwenye simu yako. Anaenda anaangalia picha, akifika hii picha kumbe Alex ana dudu kubwa namna hii. Mama amepiga picha la mpenzi wake, dudu lake lilivyokuwa kubwa. Yaani huyu dada amelishika lile dudu, analifinya finya video hiyo. Kumbe Alex ana dudu kubwa namna hii. Habari zikaenea mitaani. Nimeliona dudu la Alex kwenye simu ya Jennifer. Nimeliona dudu ni kubwa, mama mama mama. Akaanza kutamani kwenda kulionja marafiki, akafumaniwa kwamba nasaliti, uhusiano ukaifa. Sasa ukweli ni kwamba mwanamke ambaye ashakutana na mwanaume mwenye dudu kubwa, kuna kipindi atakuwa analimisi. Hata kama unajitahidi sana kumwandaa vizuri sana sana, hawezi kujizuia kukumbuka lile dudu kubwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanya. Hawezi kujizuia kukumbuka. Ule msemo wa kusema kwamba forgive and forget ni uongo. Anayeweza kuforgive na kuforget ni Mungu peke yake, mwanadamu hakuna. Anakwamba forgive and forget, utafanya kidogo tu utamkumbusha. Unaona ameanza. Haleluya. Kwa hiyo hili ni jambo naomba sasa, lazima kuna kitu fulani kitamkumbusha tu, ataanza kumisi lile dudu kubwa. Sawa? Yaani inapaswa atumie nguvu kubwa sana asilikumbuke lile dudu kubwa na kuanza kuliwaza. Sijui, sijui, sijui. Unaona bwana? Sasa mbaya. Wewe mwanaume una matatizo ya kuwahi kumaliza, alafu na dudu dogo. Kurudia mara ya pili huwezi. Kumwandaa mwanamke pia hujui. Mwanamke ana maeneo 17 na kila eneo lina ufundi wake. Hujui kumwandaa mwanamke. Una dudu jembamba. Video nyingine inayokuja inahusiana na dudu jembamba, nyingine inahusiana na dudu iliyopita. Nataka niwakandamize wanaume kidogo, manake nimekuwa na wabonda sana wanawake hapa, nataka niwakandamize na wanaume nao kidogo. Kwa hiyo kuna video inayokuja ya wanaume waliopinda, wengine wanaume ume wao mwembamba. Hizo video zinakuja. Kwa hiyo kaa chonjo. Sawa, sawa, sawa. Kwa hiyo pale anapokuwa na wewe, yes, anaweza kuwa anafurahia mwanzoni kuwa na wewe, akifanya mapenzi na wewe akawa anafurahia kweli, akawa anafurahia, lakini baada ya muda fulani anasema, lakini angekuwa na dudu kubwa ingekuwa tamu zaidi. Ni kweli anapata utamu, lakini sema angekuwa na dudu kubwa ingepata utamu zaidi, akimkumbuka nanasi. Haleluya! Sawa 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 sawa. Kwa hiyo hiyo, yani anaona kwamba huwezi ukashindana na utamu aliokuwa anautengeneza nanasi, huwezi ukashindana na utamu aliotengeneza nanasi. Sasa humjui nanasi, sasa hujaambiwa kwamba kuna nanasi huko alikuwa na tango, wewe una karoti. Haleluya, hujaambiwa. Kwa hiyo unashindanishwa na mtu ambaye humjui. Kumwandaa mwanamke hujue maeneo 17, hujui kuchezea kisimi, kumnyonya unaona kinyaa, mwanamke kumnyonya uchi wake unaona kinyaa, afu dudu lako jembamba au limepinda kama ndizi. Wewe unafikiria huyu mwanamke kweli uhusiano wa miaka 10, 15 atakuwa atashinda kumkumbuka nanasi? Atashinda kumkumbuka nanasi alivyokuwa anamkamua vizuri, atashinda kukumbuka. Alafu mbaya zaidi, bahili, kutoa hela shida, mpaka aombe hela. Wewe yani kumpa mwanamke hela bila yeye kuomba huwezi, mpaka aombe. Hema amekuwa omba omba. Wakati nanasi alikuwa anampa tu hela, ukitaka hela mpaka namba ATM hii hapa, kachukue password 12345, kachukue hela 300,000 nataka kachukue. Baby, nirudishie kadi yangu, lakini sio kachukua nyingi. Ukichukua nyingi kwenye simu unapata pata message kwamba umetoa ngapi. Sawa, unaweza kuona. Kwa hiyo unakuta wewe bahili, Alafu una dudu dogo limepinda, kumwandaa hujui, unawahi kumaliza, alafu sura mbaya. Shida tu una hela ndio maana umemuoa mwanamke, lakini sura yako mbaya, mfupi. Wanawake wanapenda wanawake warefu warefu. Una kitambi, una kitambi tu, bora nitangulia kwanza kumgusa mwanamke kabla dudu alijagusa. Una kitambi, alafu unataka kuleta jeuri, mbishi, utatombewa, utatombewa, utatombewa. Nakwambia rafiki yangu, kaa chonjo, saa mbaya. Hebu fikiria huyu kaka, nakupa story ya kweli. Miaka 7 iliyopita kaja akajua kwamba ana dudu dogo, kaagizia dawa kutoka kwangu, nikamtumia kitu kutoka Kigoma. Lakini aliposoma maelekezo akaona kwamba kutokana na kiwango anachotaka kuongeza itamchukua muda mrefu. Akaona akampa rafiki yake ile dawa. Ndoa yake na mke wake kule Kigoma ikafa. Kaja tafuta maisha Dar es Salaam, kapata kazi nzuri, kapata mwanamke mwingine. Wanakuja kuachana na huyo mwanamke mwingine wa pili. Mwanamke anamtamkia kwenye maneno wakati ambapo tumekasirishana, anamtamkia na bwana, siwezi kuishi na mwanaume mwenye kadudu kadogo kapenseli, siwezi kuishi na mwanamke. Sasa ndio ananitafuta, ananiambia dokta, ile dawa ulionitumia ipo miaka 7 iliyopita nilimpa rafiki yangu na ilimletea matokeo mazuri. Sasa naitaka, japokuwa ilikuwa muda mrefu, naitaka, maana ndoa ya kwanza imevunjika, sababu najua ilikuwa ni hii. Ya pili imevunjika tena na kutamkiwa tena. Anasema nilikasirika kweli, lakini kanitamkia hivyo, bwana, siwezi kuishi na mwanamke mwenye dudu dogo, mwenye mwanaume mwenye dudu dogo. Anasema siwezi kuishi na. Sasa ndo anakumbuka, ile dawa kweli ilileta matokeo, japokuwa ilikuwa muda mrefu, lakini nimepata hasara. Hasara, nimeachwa na mwanamke wa pili, tayari ameshazaa naye mtoto mmoja. Kwa unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari. Kwa hiyo utapata hasara ya kutombewa mwanamke uliye naye, utapata hasara ya kudharauliwa. Nashangaa tu mwanamke anakujibu jeuri jeuri tu, ili muache tu, ili muachane tu. Hakuambii kwamba tatizo ni dudu dogo, hakuambii. Sawa, hakuambii, lakini anakujibu tu jeuri jeuri. Unaanza tu unaona tu jeuri jeuri, anataka tu kasirike, mpigane, mwisho hatua muachane. Haya mambo yapo. Unashangaa hivi, kwa nini mbona mke wangu mbona siku hizi amebadilika? Mke wangu mbona siku hizi amekuwa na jeuri? Mbona amekuwa na dharau? Wewe unadharauliwa, dudu lako halitoshi. Kwa hiyo tuwasiliane ndugu zangu, tuwasiliane. Namba zangu za simu naziweka hapo chini. Nikutakie heri katika maisha yako ya mahusiano. Bye bye.